Habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, KESI ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Kubwa ni kwamba leo tumeshuhudia mambo mengi yakitokea mahakamani, lakini pia idadi ya watu ambao wamejitokeza mahakamani ni wengi sana kama siku ya jana. Lakini kubwa ni kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amekiwasha kwelikweli mahakamani, na ni baada tu ya polisi kujazana ukumbini ili Chadema wakose mahali pa kukaa. Heche akasema kwamba endapo hawatazungumza na jaji ili awapatie mwongozo, basi wataondoka wamwachie mahakama yake na aendelee na kesi yake. Yaani ndani ya ukumbi wa mahakama polisi wamejazana kwelikweli, lakini pia nje ya mahakama wanachama wengi wa Chadema walikuwa wamezuiliwa kuingia ndani ya ukumbi wa mahakama, na mpaka hivi sasa tunapokupa hizi update bado kuna wengine ambao wapo nje ya mahakama, lakini kesi imeanza na hizi moja kwa moja ni update kutoka mahakamani. Kabla hatujaanza ni kukumbusha kwamba jana Lissu aliweza kugundua madudu ya kwamba nyaraka ambazo amepewa mahakamani zina utofauti na zile nyaraka ambazo alipelekewa akiwa gerezani Ukonga. Hivyo Lissu akaomba muda zaidi wa kwenda kuzipitia nyaraka hizo ndipo aje kuelezea tofauti ambazo amezigundua. Lakini kubwa kwenye kesi hii tangu jana ni kwamba Lissu ameweza kuweka pingamizi ya kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kuendelea kusikiliza kesi yake, ndipo likaibuka hilo la nyaraka kuwa tofauti. Sasa moja kwa moja tuanze. Kesi imeanza. Mheshimiwa Lissu ameingia, Katuga amesimama na kutambulisha jopo lake na mshtakiwa anasema yuko tayari. Jaji amesema naomba nitoe mrejesho wa tulipoanzia jana na tulipoishia jana. Jaji akatoa hapa mrejesho kuwa sasa tuendelee na lile pingamizi la endapo mahakama hii ina mamlaka ya kuendelea. Sasa nasimama kiboko yao Tundu Lissu. Lissu anasema, Mheshimiwa Jaji, nashukuru. Jana nilipewa nafasi nikasome. Sasa hiyo kazi nimeifanya usiku kucha. Kwa hiyo naomba kwa kuanzia nieleze tofauti zilizopo kati ya hizi nyaraka mbili, na ili nisiwachanganye ninaposema rekodi ya Ukonga, maana yake ni ile niliyoletewa na hakimu wa mahakama ya Kisutu na hakimu Franco Kiswaga ndio alimpa kamishna msaidizi wa polisi Rabi Stima. Rekodi ya Ukonga nina maana ni hiyo nyaraka niliyoletewa na hakimu Kiswaga. Kwa hiyo nikisema rekodi ya mahakama hii nitakuwa namaanisha ile niliyopewa jana. Lissu sasa ameanza hapa kutoa utofauti wa hizo nyaraka ambazo moja ni rekodi kutoka Ukonga, lakini pia nyingine ni rekodi ya mahakama ambayo alipewa jana mahakamani. Lissu kama mtu wa kazi hana kazi inabidi afanye kazi, ameanza kutoa hapo tofauti. Moja anasema utofauti wa rekodi ya Ukonga ina kurasa 16 tu. Rekodi ya mahakama hii ina kurasa 101. Sasa hizo kurasa zingine zilikuwa wapi? Nyaraka za mahakama zinawezaje kuwa na utofauti wa namna hii? Katuga hawakumpa hii nilionayo mimi. Yaani anamaanisha kwamba wakili wa jamhuri alipewa nyaraka ambayo ina kurasa zote, hakupewa ile ambayo Lissu alipewa. Anaendelea hapa mwamba Tundu Lissu sababu ya pili na kutoa utofauti wa nyaraka hizo. Mbili, rekodi ya Ukonga haina ile scandi bag, yani kiboksi pembeni kulia, inamaanisha ni original. Sasa ya Ukonga haina, lakini niliyopewa jana inazo hizo scandi bag. Sasa ililetwa na mahakama, lakini sio original kwa sababu ilikuwa haina ile ya kiboksi pembeni kulia au scandi bag. Hii ni sababu ya pili au tofauti ya pili. Tatu, rekodi ya Ukonga inaanza tarehe 18 ya mwezi wa 8 na inaishia tarehe 18 ya mwezi wa 8. Kwa kifupi, ilianza siku hiyo hiyo na kuishia siku hiyo hiyo. Yaani kesi ilianza na kumalizika siku hiyo hiyo. Rekodi ya mahakama hii imeanzia tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 na kuishia tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Mlionipa hapa ilikuwa imekamilika kwa kila kitu, lakini ya Ukonga ilikuwa haijakamilika kwa kila kitu.
Namba 4. Ukurasa wa kwanza wa rekodi ya Ukonga na ukurasa wa 86 wa rekodi ya mahakama hii. Ukiangalia ile ya Ukonga peji ya kwanza ni kwamba committal proceeding ilianza immediately, yaani mwanzo pale committal proceeding open evident on itself, lakini kwenye rekodi ya mahakama hii ukurasa wa 86 kulikuwa na ubishani mkubwa sana ambao umerekodiwa. Utaona baada ya quorum kuna heading inaitwa providing Mr. Katuga alielezea mambo kadhaa. Ilianza hivyo. Kinachofuata kuanzia peji ya 86 hadi peji ya 89 ni submission kati ya prosecution, kati ya prosecution na mimi mwenyewe. Rekodi ya Ukonga mabishano hayo hayapo kabisa, lakini hii niliyopewa hapa kila kitu kipo. Lissu anasema utaona kwa mfano ukurasa wa 87 rekodi ya mahakama hii, hakimu alisema nimezingatia mawasilisho ya pande zote na akatambua uamuzi wa mahakama kuu. Mambo hayo kwenye dokumenti niliyoletewa hayakuwepo na hakuambatanisha. Tofauti ya sita. Lissu anasema kwenye ukurasa wa 15 wa rekodi ya Ukonga kuna orodha ya mashahidi, halafu kuna maneno kuwa na mimi mshtakiwa, I will call the following witness, ya kwamba nitawaita mashahidi hawa wafuatao. Lakini kwenye ukurasa wa 100 wa rekodi ya mahakama hii inasema I will call my witness and I will have my advocate, kwamba nitawaita mashahidi wangu lakini pia nitakuwa na mawakili wangu. Kwenye rekodi ya Ukonga na kwenye orodha ya mahakama hii hawajaandikwa mashahidi wangu. Sio kwamba hawakuwepo, niliwataja, lakini nyaraka hizi hazina majina yao. Shahidi wa kwanza niliyemtaja ni Samia Suluhu Hassan, lakini pia shahidi wa pili ni Isdori Mpango na shahidi wa tatu ni Kassim Majaliwa. Lissu anasema kwamba aliwataja mashahidi lakini kwenye nyaraka hizi hawajaandikwa Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango na Kassim Majaliwa. Lissu anasema hao wote niliwataja lakini hawakuandika kabisa. Nitarudi kwenye hilo la majina baadaye, lakini ieleweke kuwa majina hayo nilitaja mchana kweupe, kila mtu alisikia na ilikuwa kwenye open court, yani mahakama ya wazi. Aliamua kwa matakwa yake mwenyewe kuto kuyaandika. Hizi nyaraka zote zimetoka Kisutu na zinadai kuwa ni committal proceeding. Which one is forgery and which one is original? Anauliza Tundu Lissu, hipi ni feki na hipi ni original? Mahakama hii inapaswa kujibu why this differences, yani mahakama inatakiwa ijibu kwa nini kuna utofauti wa nyaraka hizo. Jana niligusia kidogo kwamba kulikuwa na mahairisho mengi sana. Nilisema alikuwa zaidi ya 10 hayo mahairisho. Niliposoma usiku nimegundua ilihairishwa mara 13. Kesi inapohairishwa kwenye committal proceeding, kifungu cha 265 sehemu ya kwanza, the court must record the reason of adjournment and for the reasonable cause that adjournment can be granted. Na hiyo sababu ya msingi lazima iandikwe katika mwenendo. Sasa nataka nionyeshe namna mahakama ya Mheshimiwa Franco Kiswaga ilivyoheshimu huo utaratibu wa kisheria. Lissu anazidi kutiririka baada ya kupitia nyaraka na kuona tofauti kwenye nyaraka hizo. Tundu Lissu anasema, waheshimiwa majaji, ahirisho la kwanza ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Peji ya pili ya rekodi ya mahakama hii, para ya mwisho, mahakama ilisema since this court has no jurisdiction to hear this matter, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kuhairisha. Hiyo sio sababu ya msingi kuahirisha kesi. Sasa committal court haina mamlaka, huwezi kuahirisha kesi kwa sababu hiyo, maana mahakama hiyo haina hiyo mamlaka. Hilo hairisho halikucomply na kifungu cha 265 sehemu ya kwanza cha CPA. Sababu ilipaswa kuwa labda upelelezi haujakamilika, na kwa sababu zipi ni wasilisho langu, hicho kifungu hakikuzingatiwa kabisa. Ahirisho la tarehe mbili, ahirisho la pili la tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Rekodi ya mahakama hii mtaona kulikuwa na mvutano mkubwa wa kisheria, na huo mvutano uko peji ya 5 hadi peji ya 18.
Ile rekodi nyingi ya Ukonga hayapo kabisa. Kwa sababu ya huo mvutano, mheshimiwa hakimu aliandika uamuzi peji ya 13 hadi 18. Kilichokuwa kinabishaniwa haikuwa uahirishaji tena, ikawa ni ishu ambayo kesi isikilizwe vipi. Mambo ya kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Ahirisho lilisema tarehe 6 ya mwezi wa 5 na mtuhumiwa abaki anashikiliwa. Hapa napo sababu ziko wapi za kuahirisha hii kesi? Hazikuwepo kabisa. Sijui alimpelekea nani au aliziandika kwa nani. Tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 na ikaleta mvutano mwingine mkubwa ambao upo peji ya 19 hadi ya 20 ya rekodi ya mahakama hii. Kulikuwa na submission za kutosha. Ahirisho ambalo lilitolewa na mahakama lilisema hivi: sababu za upande wa mashitaka hazina maana. Anasema peji ya 20 kwamba duty to prosecute to expedite the investigation of the case, na ninawataka waje waeleze wamefikia wapi tarehe 19 ya mwezi wa 5. Sasa hii ni sababu ya kuahirisha kesi? I don't think so, sidhani. Mahakama imetulia sana, watu wanasikiliza kwa makini nondo kutoka kwa Tundu Lissu. Tunaendelea sasa. Tarehe 19 ya mwezi wa 5 kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya adjournment, kulikuwa na mvutano mkubwa sana. Ukisoma 21 hadi peji ya 25 ikahairisha bila sababu yoyote tena. Na wakumbusha sheria inasema watoe sababu. Ukisoma peji ya 24 mahakama ilisema this court is still instinct the republic to expedite investigation. Kumbe huyu hakimu alikuwa anatambua wajibu wa jamhuri kuharakisha upelelezi, lakini amehairisha upelelezi bila sababu. Cha ajabu, tarehe 2 Juni walipoomba ahirisho, mheshimiwa hakimu alitoa ahirisho na akatoa sababu peji ya 34 mpaka peji ya 38 akatoa sababu. Kwa maoni yangu that was reasonable cause, naomba nisimuonee hapa, akatoa sababu. Ikahairishwa hadi tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Wakaja tena kuahirisha, lakini hakutoa sababu hiyo. Sababu peji ipo kwenye peji ya 40 hadi peji ya 44. Mahakama ilisema kwenye peji ya 44, the accused person concerns it taken into consideration and it will be handled administratively, kwamba amevaa joho la kimahakama eti atadili na hoja za kisheria kiutawala. Huyo ni hakimu anasema hivyo. Hizo ni sababu za msingi. Yeye ni mtawala wa wapi huyu hakimu? Kazi yake ni nini? Kesi ikaja tena tarehe 1 ya mwezi wa 7. Vile vile ukawepo ugomvi mkubwa kuhusu adjournment, yani kuahirishwa. Utetezi mara zote tulilalamikia kuahirisha kwa kesi na mvutano. Hiyo tarehe ulikuwa mkubwa sana, lakini aliwapa adjournment na kwa mara ya pili alitoa sababu siku hii. Peji ya 46 alifanya hivyo, yani alitoa sababu ya kuahirisha kesi. Tunaposema adjournment ni kuahirishwa kwa kesi. Tunaendelea ambapo Lissu amezidi kutililika na kuelezea kile ambacho amekibaini. Lissu anasema kesi ilihairishwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 na siku hiyo kulikuwa na ugomvi kuhusu kuahirisha kuanzia peji ya 53 mpaka peji ya 60. Hii siku pia aliandika na reasoned ruling kwenye peji ya 68 hadi ya 73, na hiyo ikawa mara ya tatu kwa hakimu kutoa sababu za msingi za kuahirisha kesi. Waheshimiwa majaji, tarehe 30 ya mwezi wa 7 kesi ilikuja na ugomvi wa kuahirisha ukawepo tena mkubwa. Mtaiona hiyo kwenye peji ya 74 mpaka 79. Maneno ya hakimu kwenye peji ya 79 nasema uamuzi kwamba hii kesi ifutwe au vipi tutaitoa tarehe 13 Agosti. Je, hiyo ndio reasonable cause ya kuahirisha kesi? Lissu anauliza. Hapa napo hakukuwa na sababu za kuahirisha kesi. Ilipofika hiyo tarehe 13 Agosti wakasema tuahirishe tena, na hakimu aliwakubalia bila kutoa sababu. Hayo yapo ukurasa wa 80 na 85. Kulikuwa na legal submission pale mahakama ya Kisutu. Lissu anasema kwamba mashauri haya yataonyeshwa mtandaoni au la, Yataamuliwa tarehe nyingine. Sasa hiyo nayo ni sababu kweli ya kuahirisha kesi? Swala la kuahirisha kesi akaliacha hakulisema, yani ni swala la adjournment akaliacha hakulisema. Hizo adjournment ambazo zilikuwa granted unlawful in blatant controversial of seka, kwenye of seki ya 265, kila walipohairisha I paid the price ya kurudishwa gerezani ya kwenda kufungwa na watu waliohukumiwa kifo. Mtaona kwenye rekodi kuwa nililalamika sana, inakuwaje mahabusu wanachanganywa na condemned prisoner. Sio kila walipohairisha walinirudisha kwenda kuchanganywa na wanaosubiri kifo kule gerezani. Anasema kwamba kila walipohairisha walikwenda kumchanganya na watu ambao tayari wamehukumiwa kifo kule gerezani. Mheshimiwa Lissu anaendelea, leo amepiga combat ya chama mikono mifupi, yani leo ana furaha, jana ni kama alikuwa amekasirika sana. Maaskari wa magereza nao wameacha kujifunga usoni, leo anawaona na waona wawili tu waliojificha sura, wengine wote tunawaona uso kwa macho. Yani sasa leo tunawaona uso kwa macho. Sasa tuendelee. Siku ya 131 nilikaa hadi siku niliyosomewa komito, ndio maana niliambiwa asije akawa kama jaji aliyemhukumu Jomo Kenyatta, asije akafanana naye. Jambo lingine dogo linachekesha. Kwenye rekodi mlionipa hapa, hakimu Franco Kiswaga peji ya 74, kunaonekana kulikuwa na mashauri tarehe 31 ya mwezi wa saba. Sasa hiyo tarehe hakukuwa na mashauri yoyote. Nenda kwenye ukurasa wa 81 hadi 85 kuna submission zilipoanzia ni tarehe 13 mwezi Agosti, lakini ukweli ni kwamba zilifanyika tarehe 18 Agosti. Mambo ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 yeye ameandika kuwa yalifanyika tarehe 13 ya mwezi wa 8. Sasa natamani kusema kuwa haya yalikuwa ni makosa ya kibinadamu, lakini kwa namna yalivyoenda pale Kisutu, nasema huu nao ulikuwa ni mwendelezo wa uhuni uliofanyika pale Kisutu. It is not accidental, it is deliberate fabrication. Lissu anasema kwamba haikufanyika kwa bahati mbaya, ilifanyika kwa sababu kabisa. Tunaendelea hapa na Lissu. Lissu anasema sasa hayo ni rahisi, nataka nianze na magumu. Kamaliza mambo marahisi, anaanza na mambo magumu. Lissu anasema ukurasa wa 86 hadi 89 kuna amri ya hakimu wa mahakama ya Kisutu ulibadilisha kabisa maudhui na maana ya uamuzi wa mahakama kuu kuhusu kuficha mashahidi. Mahakama Kuu ilitoa amri sita za kinachoitwa kulinda mashahidi ambazo kwa msimamo wangu ni amri za kuficha na kuendesha mashauri gizani. Hizo amri zote ziko ukurasa wa 7 na Kiswaga alibadilisha na kuweka amri zake mwenyewe. Anazisoma zile oda za Jaji Mtembwa kuhusu kuficha mashahidi, halafu aje aseme nini alikifanya Mheshimiwa Franco Kiswaga. Amri za Kiswaga, naye akatoa amri zake kuhusu komito peji ya 89. Moja, mashauri haya hayatatangazwa mtandaoni live au kwenye namna yoyote ile na chombo chochote kile. Ni wapi alipata haya mamlaka? Mbili, mwenendo ubaki wazi kwa watakaohudhuria na waandishi wataruhusiwa kuingia ndani tu. Sasa je, mahakama kuu iliwataja wapi members wa public kuhusu kuhudhuria mahakamani? Tatu, yeyote atakayeenda kinyume na amri hii atachukuliwa kuwa amefanya kosa la kuidharau mahakama. Haya nayo aliyatoa wapi Kiswaga? Anahoji Tundu Lissu. Mahakama Kuu ilitoa amri sita ambazo hazihusiani kabisa na haya anayoyasema Kiswaga. Television, kamera zikazimwa kwa sababu ya amri hii, na Kiswaga alisema ole wake atakayejaribu kuchapisha mwenendo huu. Hicho kitendo cha Kiswaga ni kinyume cha sheria. Katikati ya hii kesi zilitungwa kanuni za ulinzi wa mashahidi za mwaka 2025. Tangazo la serikali namba 430 la mwaka 2025 zilitungwa ili hisia zangu zinaniambia mimi ndiyo nilitungiwa. Mahakama ya ukabidhi haikujali kwamba kuna kanuni za namna hii. Utaona kwenye ruling ya Jaji Mtembwa kwamba Mahakama Kuu katika uamuzi wake ilifanya marejeo kwenye hizo kanuni ukurasa wa 5 kutokea juu.
Pia katika ukurasa wa 3 wa uamuzi wa Jaji Mtembwa alizitambua. Sasa hakimu alipaswa kuzitambua, hata mawakili wa serikali walishasema huko nyuma kuwa wanazitambua hizo kanuni. Cha ajabu sasa kwenye kanuni ya 7 sehemu ya 3 na 7(4) zinasema mashitaka yaendeshwe kwa mujibu wa amri iliyotolewa na Mahakama Kuu na uamuzi wa Mahakama Kuu unapaswa kuambatanishwa. Wao hawajaambatanisha amri ya Hussein Mtembwa jaji wao, wameambatanisha amri ya Kiswaga, siyo ya jaji tena. Ujasiri wa hakimu kubadili uamuzi wa jaji katika miaka yangu 30 ya kufanya sheria sijawahi kuona kwenye sheria. Nimeiona mwaka huu kwenye kesi yangu ya uhaini. Lissu anasema kwa hiyo waheshimiwa majaji, tulichonacho ni kwamba mnaenda na amri gani ya jaji mwenzenu Mtembwa au mnaenda na amri ya huyu hakimu Franco Kiswaga? Chagueni wenyewe. Lissu kawaacha na swali majaji waamue watakwenda na nani. Sasa naomba kwa uzito wake niseme kwa nini ilifanyika hivi, kwa nini hakimu alibadili uamuzi wa jaji. Hilo ombi lilitoka kwa Katuga na hakimu akalikubali. Sasa nataka niseme kwa nini alipindua uamuzi wa jaji. Mkiangalia kwenye rekodi, jibu ni kwamba upande wa mshtakiwa haukuwa na lengo lolote la kulinda mashahidi. Amri ya Jaji Mtembwa ilisema kwamba wasiweke taarifa za mashahidi kama vile majina, namba za simu, cheo, wanapoishi na kadhalika. Sasa hicho walichokiomba hawakukitekeleza. Kuna shahidi anaitwa P. Kazi mwandishi wa habari, Msambaa mwanaume. Huyo pia anasema mimi ni mfanyakazi wa Jambo TV, nilipewa maagizo na bosi wangu John Marwa. Mimi natembea na hawa Jambo TV kwa miaka zaidi ya miwili, unaniambia eti umemficha. Huyu Msambaa wa Jambo TV nashindwaje kumfahamu? Je, umemficha hapa? Kuna nyaraka inaitwa hati ya makabidhiano na jeshi la polisi. Akasimama Katuga, anasimama anasema anachofanya Tundu Lissu anavunja amri ya Mahakama Kuu kwa sababu sisi kwa bahati mbaya tulisahau kuondoa hilo jina. Sasa anataka aanze kuwatisha mashahidi hapa. Katuga anakubali walifanya makosa na anaomba mahakama imzuie Tundu Lissu kumtaja huyo shahidi, anavunja rekodi ya mahakama, azuiwe asimtaje, naomba. Huyu ni wakili wa jamhuri anasema kwamba Lissu asiendelee hapo ambapo amefikia. Ni kweli walikosea, lakini Lissu anasema wameficha nini wakati yeye anamfahamu, amefanya kazi na Jambo TV kwa miaka miwili, kwa hiyo wengi anawafahamu. Sasa tunaendelea hapa, Mheshimiwa Lissu anamuuliza Katuga, anasema nani amevunja amri ya mahakama kati ya wakili mkuu wa serikali na timu yake yote ambao wamewaweka wazi wote? Kila walichoambiwa na mahakama kuu wasikifanye ndo wamekifanya. Mwenye kosa ni nani hapo, mimi au wao? Walishawaweka hadharani wao, nisingejua makazi yao, makabila yao na mitaa yao. Wameleta wenyewe hapa, halafu hapa wanasema wakitajwa hawatafika. Watu wanaangua kicheko. Majaji wanateta kidogo hapa, ngoja tusubiri, ni kama kimenuka. Kazi ishakuwa ngumu hapa. Majaji wanateta, kimeumana. Jaji anasema, anawasha kipaza sauti kinapiga kelele hakiwaki, vurugu tupu hapa mahakamani. Anasema tumewasikia. Mahakama inasema tayari kuna amri ya mahakama hii, hiyo amri inaendelea kuwa valid kama ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tuiheshimu tu hiyo amri, maana haijatenguliwa. Anatuomba pia tu watulivu hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anasema sasa niendelee, nitawasoma hao watu. Na waomba muangalie kwenye rekodi maelezo ya shahidi P2, 3, 4, 5, 6, 9 pamoja na 1 na 11. Maelezo yao yanafuatana na maelezo yote hayo yanakiuka amri ya Jaji Mtembwa. Kuna mahali wametoa namba za simu, mitaa, kazi, familia hadi idadi ya wake na watoto wamesema. Amri ilisema wafiche mambo hayo. Anasimama tena Katuga anasema pingamizi linahusu mahakama hii, haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Anachotuletea hapa ni kama anatoka kwenye point ya kisheria. Naona mwenzetu ana challenge namna information inavyokuwa challenged. Tunaweza mkamatia mbali sana tukimwacha hivi au tusimkamate kabisa.
Mahakama inaangua kicheko hapa. Katuga anasema tunaweza kuchukua siku 7 au 6. Anamkaribisha wakili Job wa serikali, anasema upande wetu turejee kwenye shauri la mahakama ya rufaa civil application namba 656 ya mwaka 2021 ilisema pingamizi linapaswa kuwa la kisheria. Huyu mtu Lissu mkimwacha ataenda mbali sana. Angalieni namna ya kumdhibiti, atatuacha na waambieni waheshimiwa majaji. Yaani hapa kweli kweli moto umewaka. Mheshimiwa Lissu anasema hoja ya pingamizi lao haina msingi wowote kisheria. Kama niliyoyasema jana, mahakama hii haina mamlaka juu ya shauri hili. On the face of record kuna irregularities. Kwa hiyo kusema kwamba hizo zinaonekana kwenye rekodi ya mahakama zisisemwe, hiyo hoja haina maana yoyote. Pia hiyo kesi walioitaja wangejua kesi maarufu ni Mukisa Biskuti, anataja citation yake yote kutoka kichwani, anasema hiyo kesi inasema PO ni nini. Sasa wao wanasaiti kesi gani? Sijui hapa. Haya mambo yapo kwenye Mukisa. Jamaa hii kichwa yake sijui ikoje. Lissu ni kichwa kweli kweli. Ningekuwa naingiza mambo mapya, lakini nazungumzia kuhusu makaratasi ambayo nimepewa jana hapa mahakamani, wanayakataaje sasa? Anasimama hapa Dr. Rugemeleza Nshala, ameenda kuongea na Lissu kidogo, wamemaliza na majaji nao wanateta pembeni, mambo ni moto. Mahakama iko kimya, majaji wanateta. Kuna polisi mmoja hapa simu yake imepiga wimbo wa bonge la dada, ameona sana aibu. Lissu anasema sasa nimetaja sheria kuhusu namna committal proceeding inavyopaswa kufanya. Hizi sheria ni zao, umezitengeneza juzi hapa wao wenyewe, sio mimi. Tulipozungumza makosa yao ambayo hawataki nizungumze, wanataka tuzungumze makosa ya nani? Aidha nazungumzia nini kama hoja yao iko sawa, maana yake yote yafutwe? Ninachosema ni kwamba toka jana nilikuwa nazungumzia nini? Basi kama ni hivyo, futeni hadi niliyoyasema siku ya jana. Jaji anamuuliza Katuga kama ana rejoinder. Katuga anasema anachokufanya yeye ni kwamba yuko aggrieved na maamuzi ya mahakama, kwa hiyo anaomba tena mahakama jamani, mheshimiwa imwelekeze. Tumeona hadi imejadiliwa hadi maamuzi ya mahakama kuu, mwelekezeni kuendana na kilichopo tu tafadhali. Naomba wakili Mrema aongee. Anasimama na kusema tunatofautiana naye kwa sababu baadhi ya mashahidi aliyowasema kwamba wangekuwa ni mashahidi wake kwenye proceeding hawapo, na amesema kanuni ametungiwa yeye, lakini hazipo kwenye proceeding. Huyu mtu asipodhibitiwa anaingiza mambo mengi hapa yanatuvuruga sisi, hayapo kwenye makaratasi, anachomeka sana vitu. Anasema jambo moja ukizubaa anachomeka mengine tisa, adhibitiwe. Hawa ni mawakili wa jamhuri wanasema kwamba Lissu adhibitiwe, kila anachokiongea wao wanazidi kuchanganyikiwa, na kama jinsi ambavyo umesikia hapo. Hii ni sehemu ya kwanza, tutarudi hapa sehemu ya pili kubwa. Endelea kukaa karibu nasi ili uweze kufahamu mengi na nini ambacho kinazidi kutokea mahakamani.